Habari yako Farhat?
Mzuri sana Peter.
Labda umesikia kuhusu akili isiyo asilia au artificial intelligence ikitajwa, lakini je, unajua inamaanisha nini na itakuathiri vipi? Sasa tunajiunga na Alfred Ongere ambaye ni mwanzilishi wa AI-Kenya kutusaidia kuzungumzia zaidi kuhusiana na swala hili. Artificial intelligence ni nini na inaniathiri vipi katika maisha ya kawaida?
Artificial intelligence ni teknolojia inayohusisha kuelekeza tarakilishi ama software kufanya matendo fulani ya kibinadamu kama kufikiria, kuongea na kufanya uamuzi.
Kwa mfano kama huyu anaweza kufanya mambo hayo?
Ndio anaweza, labda tuonyeshe.
Habari yako. I'd like to talk about how you can seize the moment, how you can make sure we leave behind a world that's better.
Sura na sauti za aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama.
Ndio.
Hii inakuwaje?
Tuko na software ambayo inatuwezesha kuchukua sura ya mtu yoyote na kuiweka ndani ya kidude hiki na inaweza kuongea na kufanana kama huyo mtu.
Katika maisha ya kawaida naweza pata kitu kama hiki wapi katika maisha ya kawaida tu?
Unaweza ipata katika hoteli, inaweza kukaribisha katika hoteli, kuelekeze kama unataka kwenda mahali. Unaweza ipata katika airport, pia unaweza ipata katika darasa ambapo inasaidia wanafunzi kujifunza lugha tofauti tofauti.
Kumekuwa na mabadiliko gani katika teknolojia kama hii ulimwenguni?
Kitu moja naweza sema ni kwamba bei ya kompyuta imeenda chini na nguvu za kompyuta zinazidi kupanda. So hii inatusaidia kila mtu saizi ama watu wengi wanaweza kutengeneza vidude kama hivi.
Lakini kuna wasiwasi katika sekta ya kazi, watu wanaogopa kwamba ama wanahofia kwamba huenda ikachukua kazi ama nafasi za ajira. Unakubaliana na hilo?
Nakubaliana, inaweza chukua ajira na pia inaweza tengeneza ajira zingine. Kuna watu wa teknolojia, pia lawyers wanaweza ingia, madaktari wanaweza ingia, kwa sababu hii ni teknolojia ambayo inaguza industry zote ambazo tupo kama binadamu.
Asante sana Alfred kwa kutupa maelezo hayo. Na ni hapo ambapo tunafikia mwisho mwa makala ya leo ya Biashara Bomba. Kutoka kwangu na mwenzangu Farhat tunasema
Asante kwa kutazama. Kwaheri.